Nyingine pa dakika 40 tayari imeshapotea tangu ifike saa 8 kama kawaida bana, kwambia ni saa za Afrika Mashariki of course. Bana bado upo ndani ya HOTSATO bana, show moja bana kila siku ya Jumamosi pa bana kutoka mida ya saa 7 mpaka mida ya saa 10 jioni. Hivi tunaifanyaga bwana siku ya leo. Bana nipo na mwananguza pa Blizzy Machine, nipo naye mjengoni bado hapa tunapiga story. So mwanangu we kwenye hii ngoma kwenye hii ngoma nao bana inakwenda kwa jina wanawake.
Mm.
Ah, mwanangu hii ngoma mbona kama kuna kitu kilifanyika kweli ndo ukaja ukaandika ama mkaja, si idea ilikuwa ya nani kwenye hii ngoma kwanza?
Hiyo idea ilikuwa ya mwanangu Kiupesa.
Au sio?
Yeah.
Kuna kitu Kiupesa kafanyiwa nini?
Anastaki kumsemea, acha nimsamee.
Au sio?
Wallahi.
Lakini ngoma ni kali mwanangu.
Shukran sana.
Ngoma nimekubali pia.
Mm.
Yaani wanawake bwana, yaani ni ukweli mtupu ambao uko pale ndani.
Mm. Kabisa, siku zote unaamini wana wote, lakini sio wanawake.
Au sio?
Wanawake sio kitu cha kuaminika sana. Kabisa.
Lakini inategemea pia ni wanawake aina gani, kwa sababu tukisema wanawake tunasema bana ni watu ambao wana jinsia ya kike.
Mm. Mm. Ah, kabisa kabisa.
So mama zetu pia ni wanawake, si
Ah. Yeah, unajua sasa wanawake najua sio wote, hata mama zetu si wanawake.
au sio?
Lakini sasa wale wanawake tuliopatana nao sisi ama tunaopatana nao sisi ndo wao ambao yani huwezi aminika, yani huwezi waamini kwa asilimia zote.
Aha.
Lakini wapo wa kuaminika.
Au sio?
Mm.
So mwanangu, maybe tuendelee pale kwa tumeachia.
Mm. Yeah.
Sasa hivi ningependa tuzungumze kuhusu jinsi ya muziki wa pwani ama muziki wa 254 vile ambavyo uko sasa hivi. Sijui kuna kitu gani ambacho wewe ukiangalia hivi bwana, tuanze kwanza muziki wa pwani.
Mm.
Kuna kitu chochote ambacho ukiangalia tu wasanii bwana unaona kama hakipo sawa? Ni kitu gani maybe kwa wasanii tukiangalia tu hivi kwa haraka haraka bwana unaona kabisa
Wewe unahisi kama kuna kitu wewe unahisi kama kuna kitu hakipo sawa kwa wasanii
ni kama ukiangalia tu muziki wa pwani kwa sababu kuna wale ambao wanasema kwamba kuna issue ya juzi, kuna wakili fulani ambaye alikwenda akafanya kikao na msanii wa kule Tanzania.
Mm. Aha. Mm.
Baadaye baadaye bana wasanii wakaja juu sana, wewe una support wasanii wa kule, unatuacha sisi wasanii wa Kilifi.
Mm. Eh.
Kwanza sana wasanii wa Kilifi ndio walikuja kaongea sana.
Mm. Wakaja juu. Mm.
Sasa sijui kama wewe kama Blizzy kuhusiana na ile issue ya juzi, wewe sijui unasemaje pale?
Mm. Mm. Hiyo story ilikuwa George Kithi sijui.
Ilikuwa George Keith, ya. Sasa
Okay. Sasa wajua ngoja nikwambie kitu kimoja bro. Ule jamaa Seti ni kiongozi wao na wala sio kiongozi wa wasanii.
Okay.
Ule jamaa anafanya mambo yake kulingana na yeye mwenyewe akili zake zinavyomtuma.
Aha.
Alafu hiyo pesa ambao anajitolea kusupport wasanii wa nje si kwamba ni ya serikali iliwekwa ni wasanii wa Kilifi.
Okay.
Sio kama unanielewa vizuri.
Nakupata bro.
So ule jamaa ako na right ya kufanya chochote kwa sababu ile pesa ni yake. Huwezi mpangia mtu namna ya kuishi kwenye pesa yake.
Okay.
Nacho washauri wasanii wa Kilifi ama wasanii wa hapa Coast, wao wenyewe walitoa hizo kauli mbaya mbaya.
Aha.
Mimi nafikiri ni wakati mzuri sana wa kufanya kazi ziende kuliko hiyo kuongea sana.
Yep.
Kwa sababu hiyo kuongea si yenye, yani fans hapo hakujui wewe kwa sababu ya kuongea, fans anakujua wewe kwa sababu ya kutoa miziki mizuri. Sijui kama unanielewa.
Okay. Okay.
So muda wa kuwekeza kuongea vitu vibaya kwa mtu ambaye anatumia pesa yake, watumie huo muda huo ama nguvu hizo hizo kufanya kazi nzuri ziende.
Au sio?
Nafikiri mimi naungana na ule mtu aliyosema kwamba kuna uvivu fulani kwenye hili game la hapa Kilifi.
Au sio?
Lakini tukiacha uvivu kuna mahali tutafika.
Aha. Wazi.
Yeah.
Kwa sababu nikiangalia pia Kilifi kuna wasanii wengi na pia vipaji vimejaa sana.
Yeah.
So hapo kuna kaukweli fulani kwamba bwana uvivu bwana.
Mm. Mm.
So mwanangu, kuna swali ambalo ni sijui niseme ni la kizushi ama nisemeje.
Mm.
Wewe kama Blizzy, sema bwana leo umeamua bwana mimi naacha muziki bwana.
Yeah. Mm.
Ni msanii yupi ambao unafikiria bwana anaweza kuvaa viatu vyako sasa hivi?
Msanii ambaye anaweza kuvaa viatu vya Blizzy Machine.
Blizzy Machine.
Wa, sijaifikiria. Swali lako ni gumu kwa sababu kulingana na mimi ninavyojijua na game ninavyoliona.
Okay. Aha. Aha.
Lakini wasanii wapo wengi tu, wajua kwa haraka haraka siwezi wataja wote, lakini kuna wasanii, baadhi ya wasanii wana uwezo wa kuvaa wakifanya kazi kwa bidii.
Okay. Aha.
Kwa sababu ni kama unavyoniona mimi siko mahali pamoja. Kwamba eti sijui mwanamuziki fulani ule anayefanya mapiano.
Yeah.
Mimi siko huko. Mimi niko level ambayo nikiambiwa wewe sasa fanya muziki huu unafanya, hata Lingala nafanya.
Okay.
So huyo mtu ndo sijamuona kwa sasa, lakini najua yupo, labda hawajaamua.
Au sio?
Na si muziki si muziki tu. Yeah.
Nakuelewa bro.
Mm.
So kuna tetesi kwamba bana muziki wa pwani Wasanii wengi bana wamehusika kwenye mambo ya ushirikina sana.
Mm. Urogi.
Urogi, kuroga ili utoboe ama kuroga ili bana uweze kupanda pale juu kwa kasi. Si kama Blizzy Machine wewe unaamini mambo kama haya ushirikina kwenye muziki?
Wa, unajua
Mbona unashtuka tena?
bro,
Ibilisi anashtukaje?
Biliza hizi shtuka. Unajua sasa yo swali lako limenikumbusha story moja nilisoma kwamba kuna mchawi mmoja, mganga naamini, eh?
Okay.
Kuna mganga mmoja na pasta waliopanda kwenye gari.
Mhm.
Ushaona?
Okay.
Alipopanda kwenye ile gari, mganga akasemaje?
Uh-huh.
Ili gari alifiki mahali fulani litaanguka na watu wote wakufe.
Mm.
Pasta naye akasemaje?
Mhm.
Twendeni, hata kuna mtu kushuka hapa. Maana mganga alisema vile na akashuka. Kwa hiyo kama mnataka kupona mshuke mnifuate.
Au sio? Aha.
Pasta akasema hakuna mtu kushuka, ili gari litafika kwa imani za Mwenyezi Mungu.
Twendeni. Aha.
Mimi naamini tu kwa imani za Mwenyezi Mungu, huo bilisi atakuja kuokolewa na atafika katika safari yake bila hata ushirikina wowote.
Au sio?
Kabisa.
So nasema in short wewe uamini.
Yeah, mimi siamini kwa sababu ya mazingira yenye nilikuwa nayo bro.
Okay.
Okay, mimi binafsi, yani wazazi wangu wote, yani wanaamini sana kwenye Mungu.
Mhm.
Sasa mimi pia nilikuwa katika hiyo hali na kwa upambanaji wangu pia nilipatana na watu ambao wana imani zao bro.
Okay.
So mimi naamini sana kwenye Mungu. Siamini hizo vitu wanazofikiria.
Mhm.
Yeah.
Turudi kidogo pale nyuma. Umesema kwamba mzee pia pale anapiga sana upande wa muziki, na nimesahau kukuuliza pale awali kwamba kuna msanii yote ambaye amekuinspire ama amekuwa akikuinspire bana ndo uingie kwenye game rasmi pale ama kuanza muziki?
Mimi nilijikuta tu naimba kwa sababu unajua sasa babangu ni mtu fulani ambaye akipiga vitu vyake hivi, huo usiku atatumia kuimba sana kuliko hizi.
Mhm.
Yani si mzee wa kwamba hata leo aanze kutukana nini. Sasa ule muda ule ule yeye anachukua ni kufanya kazi zake za muziki.
Aha, aha. Okay.
Ile kitu mimi ilini affect hadi nikienda shule nakumbuka tu sauti za Buda, yani zolole ngoma unapata zile.
Aha. Mm. Okay.
Yani namkumbuka tu yani. Sasa hizo vitu naona ndo kama nimerithi kutoka kwa hiyo nini ya babangu. After hapo nadhani huko kwa sababu ujana bana, stories zikawa tofauti tofauti, ndo nikapata vitu vya kuimba.
Aha.
Lakini hata nakumbuka pia nilikuwa rapa.
Okay.
Hiyo time nikianza muziki nilikuwa rapa.
Mhm. Mhm.
Ndo babangu akasema huu muziki sijui nini siuelewi mimi, wewe fanya hivi. Yeye ndo alinifunza mimi kuimba sana sana kwenye sauti hizi za feelings nini.
Okay.
Babangu alinielekeza namna ya kuzileta.
Aha.
Yeah.
So pia tukiangalia game la pwani sasa hivi kumekuwa na mambo mengi ambayo yanafanyika kama kiki hapa na pale, wasanii bwana, mara si demu wangu huku na huku mara ya. So Blizzy Machine huwa anapenda kiki
Da, mimi huwa nakuwa mrili sana bro.
au sio?
Yaani mimi naishi maisha fulani hivi ya kikweli kabisa.
Au sio?
Kwa sababu naishi maisha hayo kwa nini?
Mhm.
Kwa sababu sisi ni binadamu, sisi ni people, tutakutana tu.
Okay. Mhm.
Sasa ile unasema mimi na gari hii, alafu uje nipate pale na kibaiskeli changu cha mkopo bro.
Tutakutana.
Wewe ni kama atakuwa nimechoma. So mimi naishi katika ukweli bro.
Aha.
Wallahi kabisa, yani mimi siamini katika hizo kiki. Lakini kama zinawafaidisha wafanye.
Sio.
Mimi huwa pia naweza fanya kitu kwa sababu ya faida pia.
Okay.
Kwa kama kuna kiki italetwa mezani ionekane kabisa hii italeta manufaa naweza ifanya.
Mhm.
Lakini sio hobi yangu kabisa, yani sipendelee.
So maybe imetokea tu bana Blizzy anahitajika afanye kiki tu kwa haraka haraka tu.
Aende.
Gani unaweza fanya?
Si kiki yenye naweza fanya mimi ya kulelewa na mshangazi.
Ehe. Au sio?
Mambo yangu sana wewe na makalio.
Kuna yule Kilifi kule.
Yaani nipate jishangazi fulani hivi limebeba vitu fulani na zinazi vitu vya pwani naishi nalo.
Au sio?
Si kiki tu, yani kikweli kabisa.
Kuna au sio?
Naweza tamani.
Kuna ule Kilifi kule tukutafutie ex wa Maguire.
Yupi? Sitaki vita.
Utaki vita.
Sitaki vita.
Lakini bora si ni mshangazi mwanangu.
Mbona ni mshangazi?
Bora ni mshangazi.
Mbona kama hana vigezo vyangu.
Lakini yule anavyo.
Vya kiupesa, vigezo vya kiupesa vipo, si vyangu mimi. Ule akipatikana na kiupesa toboi, wamuota mwenyewe sana.
Au sio? So unasema kwamba kiki ambayo ikitokea ufanye ni kukaa na mshangazi pale.
Na mshangazi. Kikweli kabisa hiyo sasa si keki, inaweza tamani we hivyo kikweli yani.
Au sio? Au sio?
Huko mbele basi fresh. Lakini hiyo inaweza tamani. Mbona cheka wewe?
Mwanangu.
Unataka kulelewa mwanangu.
Mwanangu kulelewa.
Kwa nini unataka kulelewa?
Acha tujilee tu mwanangu.
Wewe unazimudu hizi shida za vipi vitoto vya 2000 unazimudu.
Toto 2000 tena.
Una Gen Z unahiesa.
Gen Jenzi.
Wewe mambo ya kukandwa kandwa na matui huyataki wewe.
Ah, hiyo bana tuachie wale,
Kwamba wewe niambie tu nataka nikupeleke wapi nini, bora tu maavocado mengi hapo na njugu mbichi.
au sio? Na miogo.
Basi tu.
So mwanangu pale nje kuna kijana ambaye sasa hivi anafikiria kuanza muziki. Kuna ule dogo ambaye sasa hivi bana tuseme hajarekodi ama hapo kwenye bado ile step 1 bado akiandika kwenye kikaratasi nini na nini pale na kodi kasimu nini, anataka kuanza muziki.
Vitabu nini?
Sasa bana next week pia anakwenda kuingia studio.
Kabisa.
Nataka kuwa kama Blizzy Machine. Unaweza ukampa ushauri gani?
Naweza kumpa ushauri wa huu muziki ni rahisi alafu ni mgumu. Ushaona?
Okay.
Sasa ili akue Blizzy Machine ama akue na ndoto kama za kuwa mimi huwa si muoga wa kujaribu vitu, wa kufanya vitu. Mimi huwa nikifanya nafanya na huwa nafanya kwa kujiamini sana.
Okay.
Yaani kwenye matokeo ndo haya yanaleta hiyo majibu, lakini mimi huwa nimejiamini kwamba hiki kitu yani ndio chenye nilikuwa nakihitaji, ushaona. So kama wewe unataka kuwa kama Blizzy Machine ama una ndoto ya kuwa msanii mkubwa, ujiamini.
Okay.
Hiyo ndo kitu naweza mshauri. Na unaweza amini hapo kama unaweza.
Okay.
Kama uamini, tafuta hizo ngoma za zamani za Oma Star, utajua unaweza.
Sio. Blizzy Machine amekuwa signed kwa any recording label ama ya muziki ama inakuwaje? Fanya tu kwake kwake.
Bado mimi niko na timu tu tunasaidiana hapa na pale, tunafanya kazi na niko na timu ya studio pia na timu ya hizo mavideo, kila kitu yani naweza sema kiko kwenye mpango, lakini si kwamba nimesainiwa kwamba eti kuna shares nini.
Au sio? Aha. Okay.
Tunaenda sana kishikaji, nafikiri mimi nawanufaisha kiupande fulani na wao wananufaisha kwenye upande fulani.
Au sio?
Yeah.
So nimekuona sana kwenye kolabo nyingi hapo na Kiupesa, ulikuwa unamtaja, lakini mimi nilikuwa sijajua Kiupesa ni nani, kwa sababu ningekuuliza sema tu umekuja naye, lakini ningekuuliza je, Kiupesa mlipatanaje pale? Kwa sababu nimekuona kwenye kolabo kadhaa na Kiupesa.
Kiupesa ndo alitaka, yani kwenye Kiupesa sasa ndo kwenye Blizzy, yani naamini kabisa hata Kiupesa angelikuwepo pia yeye naye angenitaja mimi, kwa sababu miziki haifanani, yeye ni mwana hip hop, mimi naimba, lakini naamini kabisa kuna Kiupesa na kuna Blizzy na kuna Blizzy na kuna Kiupesa. Kiupesa ni mtu fulani ambaye alinitoa mahali ambapo nilikuwa nimekata tamaa kabisa na huu muziki, na akasema kijana wangu, mimi nakujua wewe unaweza, umekwama wapi?
Au sio? Au sio?
Nikamwelezea kila kitu, akasema sawa, wacha mimi nikupatie kile chenye niko nacho, ufike kwenye mimi niko, alafu tutaona pengine wewe unaweza kufika mahali, ama mimi nikisongea bado nitakushika mkono, manake naamini chenye uko nacho.
Okay. Okay.
Ndio maana unakuta kuna ngoma mingi sana za mimi na Kiupesa, kwa sababu yeye ni mtu ambaye alinivuta tena upya, na mimi pia nilikuwa namkubali.
Yeah.
Mimi nilianza kuwa fan wake before hata tuwe washikaji. Mimi nilikuwa namkubali tu, yani nikaachilia ngoma naomba, da mwanangu umetisha nini vitu kama hivyo.
Okay.
Akaniambia lakini mbona pia wewe upande wako uko sawa na kwa mawapi? Ndio hivyo mazee akanileta tena kwenye game kabisa.
Okay.
So ni mtu fulani wa maana sana. Mtu wa maana sana.
So mwanangu, unajua kwenye kila kitu ambacho ni kizuri ama tunasema kwenye kile kitu kibaya lazima kitu kizuri lazima kuna kile kibaya pia. So una enjoy maybe safari ya muziki, vitu kama hivyo. Kuna changamoto gani pia pale pale ambazo wewe umepitia tangia uanze muziki mpaka sasa hivi?
Changamoto nilizopitia ni nyingi. Wajua sasa kuna muda mziki unataka kitu ambacho hicho kitu wewe hauna, au muda wa kumiliki hicho kitu labda hauna nini.
Okay. Okay.
Unakuta ngoma yako ni kali, nataka video fulani ambayo hiyo video sasa lazima ugharamike hiki na hiki, inabidi unavunja vunja budget ili upate tu kuleta video, lakini haukuweza ni kushoot venye ilikuwa inatakiwa.
Okay.
Hizo changamoto bado zipo kulingana na mifuko yetu, yani haifikii kile chenye, yani miziki yetu ni mikubwa kuliko mifuko yetu, nadhani naweza sema hivyo.
Au sio?
Hiyo ndio changamoto kwa sasa.
Okay.
Yeah.
Tukimalizia pale, neno moja tu kwa shabiki yule ambaye anakusikiza kwa mara ya kwanza kabisa, amemsikia tu Blizzy Machine leo kwenye Hot Sato, unaweza ukamwambia nini pale?
Yeah. Bana, yeye ndo mtu ambaye namuhitaji sana, akuwe karibu na mimi, kwa sababu mimi naamini bila nyinyi, bila wao, bila yeye siwezi kuwa yule Blizzy mwenye anatakikana awepo kwenye mazingira haya ya muziki.
Okay.
Yeah, na namkaribisha sana kila mahali kwenye mimi niko, yani anitafute tu Blizzy Machine, walai atakuwa ametisha kabisa.
Okay. Au sio?
Yeah.
Inabidi tumalizie tu, kuna hii ngoma hapa inaitwa si kama naikumbuka.
Yeah.
Inabidi utupatie ka freestyle.